Kia kufasi yako batakutamkia pa kumustari.
Me mama, mi napenda nipumuzike kwanza hapa, sijisikie mzuri.
Bikwa buyana, mimi najua kama ulishachoka eh. Sawa vile ba bengine wanamke bote, lakini jikazi mstari iko natembea. Turi yetu inaanza fika juu na shiba verifie biashara yetu.
Sawa basi mama.
Ema, bikwai. Nina iendeke. Ehe, mwai hali unakuwamo. Eske vraiment utaweza bakia mchana mzima kwa hii frontiere? Eh bwana, kama unaona ujisikie mzuri, ungerudia kunyumba ndajidebrouiller mie peke.
Oh, hapana hapana mama, usijali hata.
Nisijali nini?
Mi naposha kusindikiza junjo yako ya kwanza utavuka ngambo ingine ya mipaka eh? Inafaa nikuwe karibu yako eh?
Mwai hali okwamo.
Ya, angalia inakuwa turu yetu. Chunga nisogeze isaki ya biashara yetu kule juu babikontrole. Ai,
Oh, Mungu wangu. Buyana rudia kwanza kunyuma. Buyana, naona kujipia kokotashi ya damu.
Nini mama? Nini? Oh, Mungu wangu, inaonekana Yesu, mgeni wa mwezi ananishitukia hapa ku frontiere.
Ndiyo. Mama na mimi navala kikwembe kimoya tu. Sijue nifanye juu nikufuchikie aibu. Mungu wangu.
Oh, erezima niko na hii kipande ya kikwembe yenye mimi nafunga mkichwa. Chunga nifunge mkiuno itanifichikia imatashi ya damu yenye ko kujipe yangu mama.
Hapana buyana, ila itatosha. Kuya, kia tutafute kwenye matwalete ziko, sama tutapata benye vitakusaidia.
Ya hakuna kule njo hakuna hata bahati ya kupata msaada.
Ulishapafika?
Nilikuwa nishafika hako mama, hata papier de toilette hakuna, hakuna msaada tutapata kule.
Yesu wangu, kama ni vile mwai hali uko amo, naona itakuwa nguvu mimi na wewe tuvuke kwenda usha biashara ngambo ingine ya mipaka.
Japo ingekuwa hata tunaweza pata msaada pa kufrontiere mama, shughuli zetu za biashara sai hazingevurugika hata.
Njo vile. Lakini buyana, eske vraiment ibia biafikiaka bengine banamke bachuruzi mpaka bafike kushinda endesha biashara yabo na kurudia kunyumba muda mrefu na kusimamisha kazi zabo za biashara kando kando ya mipaka?
Ndiyo vinafikaka kila mara. Antuka ni vya huzuni sana.
Haki ya Mungu, wakati ya mazungumzo kati ya wanamke bachuruzi badogo badogo na viongozi ya mashirika za serikali kumipaka, italomba kutetea bachuruzi bote bakwe na pewa bitu juu ya usafi sawa vile serviette hygienique na kadhalika. Ni haki yetu kuendesha kazi yetu ya buchuruzi mkondisio ya mzuri. Basi buyana kia turudie kunyumba.
Basi turudi, hakuna shwa. Tunapoteza faida yetu ya leo.
Basi hakuna vya kufanya.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000. Ilikuwa ujumbe ya IPEACE ikishirikiana na La Benevolencija.